Kwa majina naitwa Dennis.
Dennis nani?
Dennis Langat. Mtoto wangu alikuwa anaenda kwa duka kununua. All of a sudden sikujua kule vile kulienda, lakini baadaye baadaye nikimtafuta nikampata ako police station, akasema alibebwa tu akiwa kwa duka. Mi nikashughulika, ndio tuko hapa Kajiado, ndio tumekuja kung'ang'ana tuone vile atatoka, na mtoto ako shule, ako form 4. Sasa sijui vile atarudi kesi na ako shule Monday.
Kwa majina naitwa Rukia Abdi.
Rukia Abdi.
Yes, kijana wangu ameshikwa kutoka Kitengela. Alitoka tu, sikumuona the whole day. Kufikia leo asubuhi ndo akanipigia akaniambia ameshikwa, ameletwa kotini. Akaniambia ameshikwa, akaambiwa ameshikwa kwa sababu ya maandamano. Lakini swali ni hakukuwa na maandamano Kitengela, wameshikwa wakifanya nini? Hiyo ndio swali.
Kwa majina ni Peter Mwiti, kijana wangu ni underage, ako form 4, anaitwa Celestine Mukaria. Alikuwa ametumwa tu kwenda kuangalia kitu ya kukula lunch. All of a sudden kutoka hapo nje akapatana na Land Cruiser na hivyo ndivyo alishikwa. Sasa leo tuko hapa Kajiado Law Court tunasikiza kesi yao, so wameambiwa arudi tarehe 22. Hata nashangaa atatoka shule akuje kotini ama itakuwa aje. Ile njia walitumia kukamata watu, it was not lawful juu ni mmoja mmoja tu anakamatwa huko chini Deliverance mmoja, the other side Mwireri Road mmoja mmoja. So hiyo haikuwa like hakuna mtu alishikwa na mwingine, alikuwa anashikwa mtu mmoja mmoja. They don't care ulikuwa unaenda wapi, walikuwa wanakutana tu na wewe na kuweka kwa lori.
My name is Levi Munyiri, an advocate and a member of the Law Society of Kenya. Yesterday was a very interesting day in Kitengela. For the last 3 years, actually since 2024, Kitengela was peaceful yesterday. There was no tear gas, there were no bonfires in the street. I remember as early as 10 p.m., the whole battalion from the National Police Service, starting from the Inspector General of Police, the Deputy Inspector General of Police, were actually in Kitengela to confirm that the area is peaceful. So it came as a shock to us that even after that peaceful day in Kitengela, 103 people are still arrested and arraigned here. And that's the position we hold, that these people could not have been illegally assembling because there were actually no protest in Kitengela. So then, to that extent, we applaud the police first because we also citizens. Some of us have property in Kitengela itself, that Kitengela was peaceful against all odds. But we still want the police to maintain their job when it comes to arresting people. You cannot arrest people from their houses. We've had information of people who actually arrested while sitting in shops. Some of them were taken from plot, the apartments where they live. Some of them were going to work, trying to earn a living on that day. And all of them were bundled up, thrown in police vehicles. Some of them claimed they were beaten. There is the famous activist Longton, who was actually arrested. You remember he was subject to torture. And actually, we've discovered five of the accused today are people who are waiting compensation under the list that was compiled by the Kenya National Human Rights Commission and the so-called compensation panel. So as we go forward, there's a lot to do when it comes to protest. But what we insist, the police have to do their job. As the Law Society of Kenya, we insist that protest must be peaceful, but at the same time, the people arrested should be legitimate suspected criminals. You don't arrest anyone, and even if someone is a suspect of any criminality, whether he's blocking traffic or whatever else, the due process of the law has to be followed.